Ndugu wajumbe, viongozi wangu wa dini, wasomi wenzangu, wakati tukizungumza tulikuwa tunajaribu kutake note mbalimbali. Ujumla wa maoni yetu, kuna maoni yanayoonekana ni ya muda, yanahitaji muda, kwa mfano ratification process, na kuna mengine yanahitaji marekebisho ya sheria. Sisi TLS kushirikiana na wadau wenzetu tutazidi kukaa pamoja kwa haraka sana, tuandae draft amendment ili tukienda kuona wenzetu kushare nayo haya yaliyojiri hapa, tuwe na kitu mkononi cha kuwaonyesha. Tunafikiri tuwe hivi, nchi itakuwa salama. Hebu nilikuwa naomba, kwa hiyo nitaenda kwa haraka, nilikuwa naomba muangalie na unaweza ukaturekebisha na kusema tuongeze au tupunguze jambo. La kwanza ni hilo la kuridhiwa kwa hizi nyaraka za kimataifa au mikataba ya kimataifa zinazohusiana na masuala ya upotezwaji wa watu. Limezungumzika likawa linaibuka kwa watoa mada. Ni sahihi jamani? Codification of autonomous offense, yani ili kosa ili la enforced disappearance, hata kama hatuna sheria mahususi, basi liandikiwe kwenye sheria tulizonazo, zifanyike marekebisho ili liwepo. Tuendelee na hilo. Hilo la tatu linaendana na lile la pili. La nne linaendana, la tano linaendana, la sita ni kuanzishwa kwa mfumo wa uwajibikaji kuhusiana na masuala ya upotezwaji na ikiwemo uwajibikaji kwa nafasi. Siku hizi tunasema maelekezo kutoka juu. Twende kidogo, tuendelee. Providing appropriate mitigation or aggravation circumstances as well as appropriate accessory sanctions. Na sijui kama mlikuwa mnatupata vizuri, maana naona vitu vingine. Hebu rudi kidogo, sielewi mlikuwa mkiandika kitu gani, but I don't get you. Namba 7, kuwepo kwa adhabu linaendana na lile namba 3, 4, 5. Kuwepo kwa adhabu, na hiyo ni moja ya makosa makubwa au makosa dhidi ya ubinadamu. Na kosa hili linalohusiana na watu kupotezwa au wale wanaopatikana na makosa ya namna hii, basi kwa vyovyote vile wasiwe wanafaidi ile fursa ya msamaha ambayo imekuwa ikitolewa kupitia nafasi alionayo rais. Tuendelee. Hii ya 10 sidhani kama ni recommendation. Unajua kuna vingine sio recommendation. Twende jamani, ya 11 tunaionaje? Bado naona sio recommendation, ni kama action fulani tu, activities zinaelezea vitu vinavyoelekea kule juu. Yote. Ya 13 ni recommendation, si ndivyo jamani? Ya 13 recommendation. Yaani kufanyiwa marekebisho ya jeshi la polisi kwa kuzingatia mapendekezo ya tume ya haki ya mfumo jinai.
La 14 ni utekelezwaji wa haraka wa maelekezo ya mahakama kuhusiana na swala la Deusdedith Soka. Nadhani kamanda yupo hapa. Ili swala la kina Soka, kamanda, kwa sababu limeshatolewa kauli mahakamani, hamu ya wananchi, twende kasi kidogo. Tunajua kwamba tunahitaji kuwa profession, lakini vile vile hili ni jambo ambalo linaumiza sana hisia kwa kuzingatia umri wa wale vijana na mazingira yao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba polisi waliangalie. Tutayanyambulisha na kuyaleta kwa maandishi yale tunaofikiri ni ya polisi, yanaofikiri ya kwenda kwenye utekelezaji. Hii ya 16 imejirudia kule. 17 ni swala la ulinzi shirikishi. Hii ni component muhimu sana kule mitaani. Kwa sasa ni vizuri sana, yani tungeuisha na kushirikiana wale askari kata na wapi kule chini, hata katika ulinzi shirikishi tuwe na namba kule kule mtaani. Imekuja mtu anasema sisi ni askari tumetokea sehemu fulani, basi pigia hata wale wakata, watamwambia mwenyekiti wa mtaa, watafika pale. Ulinzi shirikishi ni jambo la muhimu sana katika kuhakikisha usalama na litawasaidia polisi mahali pa kuanzia, kwa sababu kama ni polisi wa kweli hataogopa wakimwambia ngoja tusubiri aje mkuu wa kituo cha hapa kwetu ili ndio uondoke na huyu mtu, hataogopa. Kwa hiyo ulinzi shirikishi ni jambo jema. Kuona namna hii sasa ni vitu ambavyo vinaendana na ratification, lakini na kutunga sheria, domestication, kwa sababu sisi ni dualist. Sisi hata ukiratify bado haifanyi kazi, lazima udomesticate, yani utunge sheria ndani ya nchi ya kuipa nguvu ile sheria ya kimataifa, kuhakikisha hawa wahusika wa matendo hayo wanafikishwa na wanashtakiwa mbele ya mahakama kwa mujibu wa utaratibu. Nadhani ni maelekezo ya kawaida, it's not very special for recommendation. Tuende pandisha juu, namba 20. Form of Judicial Commission of Inquiry to conduct through investigation. Ya, hii inaweza ikawa recommendation ya kuona namna ya kushughulikia. Nilimuelewa commissioner hapa alizungumza kwa namna fulani kuhusu changamoto ya kuunda hizi tume, kwamba wakati fulani hizi tume na ninakumbuka ni 2010 kuja 2015, ulikuwa ni mwaka ambao kijiko kikianguka tume, kombe tume, mboga imeungua tume. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto, lakini kwa mazingira special kama haya ya kwetu, commission kama hii inasaidia kulisafisha jeshi na kuisafisha serikali na kurejesha imani ya wananchi na watu kujisikia ngoja nipeleke haya maelezo niliona, ambayo baadaye yatafika kwenu kushughulikiwa kitaalamu au kuchakatwa kitaalamu. Nadhani on that scenario kunaweza kukawa na ka special case kakufanya, lakini kwa lengo kusaidia, kwa sababu hata ukiwa kiongozi watu wanalia kila siku, you don't feel it. Mimi naongoza kataasisi kadogo sana TLS. Nikiona lalamiko la mwanachama dakika 2 tu, I'm becoming so uncomfortable na ninaanza kupiga mpaka naambiwa hiyo sio itifaki. Wakati fulani napiga simu moja kwa moja mpaka kwa mtu yuko chini kabisa, naambia hapo umekosea itifaki, ulitakiwa ufuate kule, kwa sababu I feel like I'm late. Si, ile comfortability inapotea. Kwa hiyo tunafikiri moja ya recommendation ambayo twende kwa wenzetu wenye mamlaka ni hili swala la kuwa na commission yenye nia ya kutafuta ukweli, not to vindicate a person, kutafuta ukweli ili kusaidia mfumo wa upatikanaji wa sintofahamu hii. Nchi itulie, turudi kwenye uzalishaji, asiwepo mtu wa kugeuka nyuma unapoenda nyumbani. Siku hizi ukifuatwa na gari kilomita 2 lazima nipaki, siendelei, lazima nijue kwa nini wewe unanifuata nikapunguza na wewe ukapunguza, lazima nikuulize what do you want. Hebu tutoke kule. La 21, twende 21, timely investigation and information to be provided in public. Labda hili tutaliandikia vizuri kwa sababu limejiri. Tunajua polisi wanafanya kazi kwa uweledi, Lakini tunajua nyewe ni polisi wa kisasa, sio wale polisi wa zamani. Mtachuja, come to the public wajue. Kwa sababu nitoe mfano ile swala la kina soka, watu wanaposti, kulikuwa na mawasiliano haya na haya na haya. Ukikiacha kile kitu kina reiterate, kina reiterate, kina corrupt mind za watu, na kila mtu anaanza, kila akimuona polisi amuoni rafiki. Lakini tukiwa tunakuja mbele ya public, we share information, tumefika wapi, jambo hili lisubiri, linakwenda hivi, linakwenda hivi, inaleta imani kwamba kuna kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo kwa ajili ya ule utupende, tutakuja ofisini kwako. Hautupendi, tutakuja. Hatuji kugombana, tunakuja ili utuelewe, utusikilize. Kuna mambo tutazungumza kule, tutaona tu kwamba kwenye hili siwezi kufanya kazi na TLS, lakini hili tutafanya kazi pamoja. Nchi yetu ni sote, Mungu alitupa, tuilinde kama zawadi ya watoto wetu wajao. Asante sana. Karibu.